Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kwamba niliweza kupata nafasi ya kupata heshima kubwa sana ya kuteuliwa na chama changu ngazi ya taifa, kwa maana ya kamati kuu, waliweza kuteua jina langu na mimi nikawa ni miongoni mwa wanaotakiwa kupigiwa kura. Namshukuru sana Mungu kwamba uchaguzi wetu ulienda vizuri, hata wagombea kama nilivyosema, tulikuwa na kampeni za amani sana, za mshikamano, za utulivu. Hapakuwa na vijembe, hapakuwa na matusi. Kwa kweli tulienda vizuri kama mkoa wa Singida. Kwa hiyo nampongeza pia katibu wa chama ambaye ndo alikuwa msimamizi mkuu kwamba alituelekeza vizuri na kweli wagombea wote hatukuwa na mtafaruku. Lakini niwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kwa kuweza kuniamini tena, manake hii ni mara ya pili. Waliweza kuniamini 2016 mpaka 17, wakati ule chama kiliondokewa na mwenyekiti aliyekuwepo, kukawa wazi, wakaniamini nikaingia kwa mwaka mmoja, lakini nilikuja kuacha nafasi hiyo kutokana na kanuni zetu zilikuwa zinaagiza kwamba mtu mmoja awe na nafasi moja. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunirejesha tena kwenye nafasi hii ya kiti hiki na meza hii. Si mgeni sana kwa sababu nilishawahi kuikalia. Na ninashukuru kwa uongozi uliopita, wamefanya mambo makubwa, mambo mazuri kwenye chama, si kama nilivyoacha. Hata nyie mlikuwepo, mlisikiliza hotuba ya mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake. Ni mambo mengi yamefanyika. Kwa hiyo ninawapongeza sana mwenyekiti na kamati yake ya siasa na wanachama wote. Sasa kwa kuchaguliwa kwangu ni imani kubwa sana niliyopewa na wanachama, kwa sababu hata kura nilizopata ni nyingi sana, nyingi si za ushindani bali ni za kuaminiwa. Kwa hiyo kwa imani ile kubwa ambayo wamenipa, hakika najikuta na deni kubwa sana kutaka kuwarudishia ili waone kwamba imani walionipa ni deni kubwa ambalo naweza nikawatumikia. Kwa sasa kusema kwamba nitafanya nini, nitakuwa sijitendei haki mimi, lakini na chama changu, kwa sababu ndio kwanza leo nimekuja nimesaini ofisini, lakini kama ukikumbuka juzi hatukufanya uchaguzi wa kamati ya siasa. Kwa hiyo mambo ya utafanya nini sifanyi kama peke yangu, nafanya kama chama. Mimi ni kiongozi, kwa tunafanya na wenzangu. Kwa tutakapokuwa tumeunda kamati ya siasa ndipo tutapata dira ya nini tufanye. Tuangalie yaliyokuwepo, yapi yameishia wapi, yapi ya kwenda nayo, yapi ya kuboresha, lakini bado tunataka tuende kwa wanachama wenyewe, kwa sababu chama si mkoa, chama ni kwenye matawi. Kwa hiyo wanachama wote wako kwenye matawi. Kwa hiyo tutakwenda na kamati yangu ya siasa tukawaone wanachama wetu, tukawaone wananchi. Tukitoka kule ndipo tutakapokuja kutengeneza sasa dira ya kwamba tufanye nini, kwa sababu tukiamua hapa tutakuwa hatuwatendei haki wanachama ambao wametuamini, wao watatupa dira. Hayo ndio niliokuwa nataka kuyasema. Asanteni sana. Mzigo huo sio mgumu. Mzigo huo tayari mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaurahisisha, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu. Kuna maendeleo mengi yameenda mpaka kwenye ngazi za kata kule. Kwa hiyo wanachama wengi wana imani sana, wananchi wengi wana imani sana na Chama cha Mapinduzi, wana imani sana na serikali yetu. Kwa uchaguzi tunaoenda wa serikali za mitaa, mimi naona utakuwa ni uchaguzi mzuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametekeleza mambo mengi sana ambayo yameweza kuwafikia wananchi, na ndio maana nikasema tutakwenda kule. Kwa hiyo tukienda tukikuta kuna maeneo ambayo bado kuna mabonde mabonde, ni haki yetu na ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwenye maeneo yenye changamoto mbalimbali tunayasawazisha ili uchaguzi wetu uendelee kuwa rahisi. 2025 utakuwa unabebwa na uchaguzi wa mwaka kesho, ambao kwa kweli mambo yote naamini Mheshimiwa Rais ameshaturahisishia sana.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.